Pili, tuendelee na taarifa zetu. Kumbuka matangazo haya yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTV Kenya. Matokeo ya mitihani ya kitaifa ya Kenya yalitangazwa jana licha ya kufungwa kwa shule kwa muda mrefu kutokana na janga la COVID-19. Waziri wa Elimu Profesa Magoha aliwapongeza wanafunzi wa shule za msingi za umma kukabiliana na changamoto zote kutokana na kutoa matokeo mazuri.
Sherehe na shamra shamra zilishamiri hii leo katika shule tofauti humu nchini kutokana na matokeo ya mtihani wa mwaka wa 2020 uliotangazwa na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha. Kalenda ya elimu nchini ilisambaratishwa na makali ya virusi vya korona. Hata hivyo, Mike Misiko ambaye alipata alama ya 418 katika mtihani wa kitaifa wa KCPE ni miongoni mwa watahiniwa ambao wanajivunia matokeo bora mwaka huu.
So I think actually that those 7 months were just for us to prepare. It was like a blessing in disguise. Actually, at school, we didn't have that much time for our own to do our research, read our notes, other things.
Katika shule ya kibinafsi ya St. Peter Ruby, taswira ilikuwa ile ile, furaha gaya ikishuhudiwa baada ya wanafunzi 7 kutoka shule hiyo kuzoa alama ya 400 licha ya misukosuko iliyoshuhudiwa nchini kutokana na virusi vya korona.
My target was to get 400 marks and above, and my dream school is Pangani Girls. And during Corona, I used to attend online classes. And when we reported back at school, it wasn't easy because I had forgotten some of the things, and it was not like that easy. When you do exams, some you're not that performing that well, and KCPE is almost now you have the tension of passing or failing KCPE.
Kwingineko, shule nyingi za kibinafsi katika kaunti ya Kiambu ziliwaongoza wenzao wa shule za umma. Miongoni mwa taasisi zilizofanya vizuri zaidi ni shule ya Juja Preparatory ambayo ilipata alama ya wastani ya 364. Kulingana na Dennis Odero, mwalimu mkuu wa shule ya Juja Preparatory, matokeo yao mazuri yalitokana na mpango dhabiti wa kusoma mtandaoni ambao uliwasaidia wanafunzi wake kuendelea na masomo licha ya kukatizwa na ugonjwa wa korona. Mtahiniwa bora katika shule hiyo ya Juja, Leonard Mugoya Odhiambo, alinyakua alama 411 huku akifuatiwa na Imani Madhenge na alama 408. Noel Nafula Kinyulusi alipata alama 406. Madhenge ambaye ni mwanawe mbunge wa Kieni Kanini Kega alipokea matokeo kwa msisimko zaidi kwani hakutarajia kupata alama hiyo. Kanini Kega alimpongeza mwanawe kwa matokeo hayo na kuwapa heko walimu kwa kujitolea licha ya masomo kukatizwa na janga la korona. Kanini Kega alimpongeza mwanawe kwa matokeo hayo na kuwapa heko walimu kwa kujitolea licha ya masomo kukatizwa na janga la korona.
He is a day scholar, so he would come at around eight, seven, eight, no, at around 8:30, do some revision up to about 10, and wake up at 4 in the morning. I remember we had the duty roster between myself and my wife to make sure that he wakes up at 4 in the morning.
I want to thank my teachers for never giving up on me, for always being with us, teaching us, guiding us, giving us words of encouragement.
Kwingineko, shule za kibinafsi katika kaunti ya Machakos zimetoa matokeo bora katika mtihani wa kitaifa wa mwaka huu. Katika shule ya kibinafsi ya Fullcare iliyoko katika eneo la Machakos, wanafunzi 6 waliweza kupata zaidi ya alama 400 wakisajili matokeo bora ikilinganishwa na mwaka uliopita. Sheba Bitengo aliwaongoza na alama 421 akifuatiwa na Ernest Irongo aliyenyakua alama 412. Caleb Masila alipata alama 409, Shali Kimani akipata alama 402, Joy Munguti alipata alama 402.
Tonight we are delighted. We celebrate the doing of the Lord for the result that we have received just in the afternoon. We have produced the best two in the top 10 nationally who scored 428 marks. That was a boy and a girl. And again, out of a candidature of 114, we have produced over 50 pupils scoring 4.
Shule za kibinafsi zinazidi kunyakua alama bora, jambo hili likihusishwa na kiasi kidogo cha wanafunzi darasani, umakini zaidi kwa kila mwanafunzi na kuelewa jinsi kila mwanafunzi hupendelea kufunzwa. Njoki Wanjiku, Runinga.